Karibu tena. Zaidi ya washukiwa 250 wa kundi linaloaminika kuwa la Mungiki wamekamatwa na polisi pamoja na magari 16. Watu hao walikamatwa baada ya operesheni ya kusitisha mkutano uliokuwa umepangwa kaunti ya Nyeri. Naibu kamishna wa Nyeri ya Kati Joseph Mwangi alisema washukiwa walikamatwa kwa kuwa na vifaa vinavyohusishwa na kundi la Mungiki. Miongoni mwao ni tumbaku na bendera za kundi hilo la Mungiki. Kwa upande mwingine ni kwamba baadhi ya vijana waliojitokeza kuhudhuria mkutano huo walisema hawakuhusiana kwa njia yoyote na Mungiki, wakisema ulikuwa ni mkutano wa maombi na polisi walisimamisha kwa woga wa idadi kubwa ya vijana. Washukiwa waliokamatwa wako katika kituo cha polisi cha Central na watawasilishwa mbele ya mahakama Jumanne wiki ijayo.
Mimi naitwa Geshoke, Richard Geshoke. Tulikuwa tumekuja hapa kama maombi yenye tulikuwa tumeitwa na Maina Njenga, na sisi kama vijana tulikuwa tumekuja kuomba juu unajua ni mwisho wa mwezi, ni mwisho wa mwaka, lakini tumeona watu wameshikwa na walikuwa wamekuja tu maombi. Kwa hivyo sisi tunasema tuko sawa.
Walikuwa wanaenda kanisa gani? Kama ni maombi, walikuwa wanaenda kanisa gani? Waulize saa hii mtu mmoja alikuwa anaenda kanisa gani? Hawana kanisa walikuwa wanaenda. Hakuna hata mtu mmoja. Hata wale walikuja hapa hawajui Nyeri ni wapi. Waliwekwa wanaanza tu kutembea tembea huku, kuradarada bila kujua ni wapi wanaenda. Kwa hivyo hatuwezi amini ati walikuwa wanaenda kanisa, sababu hawajatuambia ni kanisa gani walikuwa wanataka kwenda.